Uzuri wako ni wa ajabu sana, kwa mwingine sijawahi ona. Mtoto yuko bomba.
Ladies and gentlemen, welcome again on another exclusive interview. Nadhani mimi ni C the Boy aka Kaplano G nikizidi kuiwakilisha vyema miabara ya TWM hapa kambini Nyarugusu nchini Tanzania. Na leo katika pitapita zetu tumekutana na moja kati ya wasanii ambao ni maarufu sana hapa kambini. Nadhani atajitambulisha kwa majina mwenyewe, utakwenda kumsikia na tutayajua mengi sana kuhusiana na kazi yake anayoifanya ya muziki hapa kambini na nchini Tanzania pia inaendaje na maendeleo yakoje ya kazi yake. Asante sana na endelea kuwa nami upate kujua mengi. Kaka, habari yako?
Ya, nzuri jamaa, vipi?
Safi sana. Kwa majina unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa Gibson Dela.
Okay.
Ya Jip Ndela na Melody aka Sisimizi.
Okay, aka Sisimizi. E bana, vipi kazi yako ya muziki siku hizi inaendaje?
Ya, kazi ya mziki siku hizi bado naona naenda ikiwa ipo slow slow, maana kuna mambo fulani ndio yamesababisha, ndio maana umeona siku hizi nimepoa.
Safi sana. Na vipi tukiangazia sana kwenye hilo swala la kazi yako, wewe binafsi ukiambiwa kwamba sasa hivi bwana Gibson, sisi tulikuwa tunafikiri kwamba uachane na masuala ya muziki kabisa, unaweza ukawajibu nini watu ambao wamekuja kukuambia masuala kama, haijalishi ni familia au serikali ikakwambia kwa muda huu au sasa hivi achana na masuala ya muziki kabisa, unaweza ukawaambia nini?
Ah, no, siwezi nikaona kama watu kama hao ni naweza nikawachukulia ni wachawi kwangu. E, ni watu wachawi. Maana mziki ni ndo kazi yangu mimi.
Okay.
Ya, kwa muda huu kufanya kazi nyingine labda kuachana mziki haiwezekani tu, in short.
Mpaka sasa hivi, yani toka ulivyoanza kazi yako mpaka sasa hivi wewe una ngoma ngapi?
Toka nianze kazi yangu ya mziki, na ngoma nyingi sana.
Okay.
Nyingi sana.
Okay, na katika hizo ngoma nyingi ni ngoma gani ambayo uliona ilienda vizuri na yani ilienda viral sana?
Ngoma ambazo zimeenda viral zipo nyingi.
Okay.
Zipo nyingi. Kuna ngoma ambayo nimefanya na Barnaba Classic.
Okay.
Ya, kuna ngoma nimefanya na Nyoshi El Sadati, rais wa vijana, tuseme rais wa FM Academia. Zipo nyingi sana.
Okay.
Ya, zipo nyingi sana. Ya.
Hiyo ngoma ambayo umefanya na Nyoshi El Sadati unaweza ukatuambia inaitwaje, na labda unaweza ukatuimbia ka melody kidogo ambako ulikafanya kwenye hiyo ngoma kama utojali.
Ya, hiyo ngoma ukiingia YouTube andika Sisimizi featuring Nyoshi El Sadati Wakuache.
Okay. Okay.
Ya, Wakuache na mambo mengi sana, au sijui ni kuimbia kidogo.
Tupe melody kidogo mtazamaji asikie pale.
Ya. Uzuri wako ni wa ajabu sana, kwa mwingine sijawahi ona. Mtoto yuko bomba bomba yeye.
Bana, asante sana. Na vipi katika kazi yako hii ya muziki hapa, ni changamoto gani ambayo uwaga unakutana nayo sana haswa kwenye upande wa kurekodi ukiwa studio?
Ya, upande wa kurekodi hapa Nyarugusu lazima niwe mkweli, sio mwongo. Kama kwenye upande wetu sisi watu wa mziki wa rumba au ni short dance ni mgumu.
Okay.
Kwa sababu gani? Kuna swala la arrangement, wapigaji wa vyombo ya mziki wa rumba, sebeni, zuku, uwezi ukaenda upige tu studio na vinanda, naona haiwezi kaleta sound.
Wa vyombo. Instruments. Okay. Okay.
Lakini ukitaka kusikia mziki kama wimbo ambao nimekuimbia hapa nimefanya na Nyoshi El Sadati, utasikia jinsi wapigaji wametembea, utasikia yani wapigaji wote wameenea, kinanda, solo, rhythm, bass.
Melody. Okay.
Sasa kwa humu kambini tuna uhaba wao watu wapo, lakini kuna wengine wapo wapo tu, ukimwambia bwana twendeni kwenye mazoezi nini, inakuwa haipo. Yani ni short tu mziki wa dance au mziki wa bolingo au rumba, humu kambini wapigaji wanatuangusha, nisiwe muongo.
Okay. Asante sana. Na tukiangazia kwenye upande wa management, nadhani sio rahisi sana msanii kama msanii kufanya kazi binafsi na akaendelea. Wengine wanaweza wakafanya hivyo lakini hawatoki sana katika kazi hiyo. Hivyo ni management ambayo inasaidia sana wasanii. Hivi tukiangazia upande wako au upande wa muziki wako saizi, una management au ndo unajiwezesha mwenyewe binafsi?
Yeah, sina management, najiwezesha mwenyewe, na ndio maana umeona Nimekaa kimya kwa muda mrefu sababu ya kukosa management.
Okay.
Lakini ingelikuwa kwamba kuna management iko nyuma yangu, yani ningelifanya vitu Nyarugusu mpaka mwenyewe ningelisema kwamba ya kumbe Nyarugusu kuna watu wengine, maana Nyarugusu sio ile mnaita sijui Nyarugusu sijui kuna mnaita nini muziki wa Nyarugusu.
Mibaba yes, inaitwa sijui kama nimesahau na mimi pia.
Muziki wa Nyarugusu mnaitaje? Okay.
Lakini nikikumbuka naweza nikasema. Vipi tukiangazia siku za nyuma au miaka ya nyuma hapo mpaka ukafikia stage za kufanya collab na kina Nyosha Alisadati na wengine na wengine. Kipindi hicho ulikuwa uko na management au ni ulikuwa binafsi kama ulivyosema hapo?
Ya kama collab ya kwanza ambayo nilifanya na Barnaba Classic.
Okay.
Barnaba nilikutana naye kipindi na shoot wimbo wake ambao aliimba na Mbosso.
Okay.
Yeah, wimbo aliimba na Mbosso, nikakutana naye. Nilikuwa nipo mazoezini. Brother akanifuata. Kaambia dogo, uko vizuri na sauti nzuri sana. Nipe namba yako afu tutaongea. Ilikuwaga ni Jumapili, nikamfuata, tukaongea naye, akaniambia dogo, nataka nikubless wimbo, na ndio kipindi alitoa albamu yake ya pili baada ya 4 ile ya Diamond, albamu ya Barnaba ikawa ya pili Afrika Mashariki.
Okay.
Kabla hajatoa wimbo yule na Mbosso, nikafanya naye wimbo mimi na Barnaba unaitwa na Enjoy, na nikatoa kuanzia audio pamoja na video ya.
Enjoy. Okay.
Yeah, alini bless tu.
Okay, vizuri sana. Na mlivyokuwa katika harakati za kufanya video hiyo na mtu kama Barnaba Classic, wewe ulipata changamoto gani kutokana na kazi hiyo mlifanya na Barnaba?
Changamoto zilikuwa zipo nyingi sana, maana unaona unafanya na mtu kama ule mtu maarufu star. Yeah, ni short star. Kwanza alikuwa akiniangalia anaona mimi sina uwezo wote.
Okay.
Yes, kwanza sina jina tena, ila alini bless kulingana na sauti yangu aliipenda. Lakini changamoto zilikuwepo, nilikuwa nakosa vitu vingi sana.
Okay.
Mfano yani kumanage watu kwenye location ya vitu kama hivyo, amount si unajua ya unaenda wewe jamaa anaingia na gari yake, si tunaingia tupo kwenye daladala, vitu kama mimi sina kitu, lakini nilimshukuru Nyosha Sadati pia aliniwezesha location, vitu kama hivyo nini, gari, usafiri Ya, lakini changamoto zilikuwepo maana sina management.
Haya. Cash money. Nakuja peku yani.
Ya.
Okay. Vizuri sana. Na tukizungumzia kwenye swala la huo mziki mliofanya na kina Barnaba Classic, nadhani kina Barnaba Classic ni moja kati ya ma legend hapa Tanzania wa muziki.
Yeah.
Vipi katika kufanya kazi hiyo mlioifanya naye ya kuanzia audio na video, ni kipi ambacho ulijifunza kutoka kwa legend huyo?
Legendi nilijifunza vitu vingi, lakini kitu ambacho aliniambia na mpaka muda huu kichwani mwangu aliniambia kwamba kwenye mziki hakunaga kubebana.
Okay.
Kwambia eti sijui kwa sababu yeye ni Barnaba Classic au nifanye na msanii mkubwa ndo mimi nitakuwa mkubwa. Aliniambia hamna, msanii unatakiwa yani ujibrandi mwenyewe.
Okay.
Tena kwa ule unataka kuwa mkubwa kama yeye ni wewe mwenyewe, yani ujitoe, yani ujiongeze sasa. Ndio kisi jamaa aliniambia.
Aha.
Yeah.
Okay, vizuri sana. Na vipi historia ya muziki wako kuanzia ulivyoanza na ulivyopata idea za kuwa kwamba mimi naweza nikawa msanii au nikawa artist wa music, haijalishi ni muziki gani. Unajua mtu anaweza akasema kwamba naweza nikawa musician. Musician ni gospel, bongo, kuna hizo nyingine melody fulani na fulani tofauti tofauti yani. Idea hizo zilikujia kipindi gani na historia fupi ya muziki wako kifupi unaweza kutuambiaje ili mtazamaji pale ajue kwamba huyu msanii alianza hivi na mpaka saizi ameishia sehemu fulani?
Yeah, okay. Mimi nimeanza mziki nikiwa, yani nilianza kanisani.
Okay.
Yeah, niachana kanisa, nilifanya fanya mitaani, lakini bendi ambayo ilinitambulisha ni bendi ya Etoile du Matin. Etoile du Matin bendi ilinitambulisha, nikajulikana kwa watu na nikaonekana kwa watu kwamba huyu akiwezeshwa anaweza.
Okay.
Siwezi kusema hata mdau kwamba mimi naweza, no.
Okay.
Etoile du Matin ilining'arisha, nikaonekana, na hata akina Barnaba wakina Nyosho walikubali kufanya na mimi ni kwa sababu ya Etoile du Matin bendi, ndio bendi yangu mama, na naishukurugi mpaka leo.
Okay. Okay.
Yeah.
Safi sana. Na vipi ulivyo, maana ulisema kwamba hapo ulianza kanisani, ukatoka kanisani ukaenda kuungana na Etoile du Matin. Vipi ulivyotoka kanisani kwenda kuungana na hao wenzako, ni tetesi gani ambazo zilivuma na labda zilikuathiri katika ubongo wako au fahamu za akili zako?
Ya kuna mpira wa miguu, ya kuna tennis kama jinsi nilivyokuambia.
Okay.
Kuna inaitwaje ile nani ya mikono ile?
Basketball.
Basketball ipo.
Yeah.
Sasa huwezi kuniambia kwamba eti umuulizie Cristiano Ronaldo kwamba vipi unauonaje mpira unaocheza pamoja na watu wa tennis. Cristiano Ronaldo hawezi kujibu kitu ambacho iko tofauti, maana yeye anacheza mpira wa miguu.
Okay.
Kuna wengine wa tennis wapo na kuna wengine wa mikono inaita basketball.
Okay.
Sasa labda ungeliniambia ni mkali kwenye upande upi ili nikuelewe.
Vizuri sana, nadhani swali langu umelichambua vizuri, mimi mwenyewe binafsi nimefurahia. Na tukiangazia kwenye swala la kambi yetu hii hapa, nadhani wewe ni mmoja kati ya mkimbizi kama wakimbizi wengine, si ndio? Nadhani serikali ilitoa agizo, na sio agizo, ni amri kusema kwamba vyuma vya moto havitakiwi hapa kambini, na vile vile tu ilikuwa ni tarehe 6 hapa jana, baiskeli nazo pia zilipigwa marufuku, na hivyo ukionekana mkimbizi unaendesha baiskeli barabarani au mitahani, wanakunyang'anya kama serikali na wanachukua na kukifanyia kile wanachokitaka wao. Wewe kama mkimbizi ulijisikiaje na maamuzi yao ambayo yametolewa na serikali?
Niliridhika nayo, maana mimi siwezi kupinga amri la serikali.
Na toka vitu hivyo vikatazwe, wewe unauonaje uchumi wa kambi, unazidi kuendelea au unamomonyoka zaidi?
Kwanza mimi sina biashara yote kambini.
Okay.
Yeah, mimi kazi yangu ni kwenda kupokea hapo store na vinakuja vinapikwa, tunakula, tunalala. Yeah.
Okay, na neno gani la kuwashauria wale wakimbizi ambao hawasikii kile ambacho serikali inakisema? Maana wamekataza pikipiki lakini wengine wanazidi kutembea. Nadhani umemsikia mmojawapo ni huyo hapo amepita. Neno gani la kuwaambia wale ambao hawasikii?
Hapo mimi sina neno la kuambia majamaa. Sina kabisa.
Okay.
Labda ingilikuwa ni mimi ndio umenikuta nina pikipiki naiendesha, ungeniniuliza vipi unajisikiaje kuendesha pikipiki na kati serikali imekataza, lakini mwenyewe sina pikipiki, itakuwa ni vigumu kujibu hiyo.
Okay. Haina shida. Na vipi, una neno gani la kuambia mashabiki zako wanaokutazama pale kwenye miabara yetu ya TWM?
Okay, ndio hivyo nimekuambia kwamba mashabiki wa mziki wa rumba, mashabiki wa densi, na nasema mmelia muda mrefu sana, mmelia vya kutosha. Sasa nataka niwaambieni kwamba mi nipo sana. Basi kuanzia leo vilio vyenu vimeisha, tunadondosha mawe ya rumba na zuku pamoja na sebeni, si tupo. Kwa hiyo na kingine kitu ambacho naweza kukwambia ni kulingana na jinsi ulivyoniuliza swali la huyo mshikaji nani huyo?
Mnyago Man.
Yeah.
Yeah.
Huyo jamaa anafanya mziki. Unajua si unaona Tanzania kuna mziki unaitwa Bongo Flava.
Yeah.
Yeah. Sasa na yeye pia anafanya mziki wake unaitwa mimi nauitaga Nyarugusu Flavor.
Okay.
Nyarugusu sio Bongo Flava, ni Nyarugusu Flavor.
Okay.
Kwa mziki wa Nyarugusu Flavor jamaa yuko vizuri, nampa big up. Yeah, na Mungu ambless.
Okay.
Namkubali yuko vizuri. Lakini sasa ukija kwenye upande huu wa dance, au usitugusie sisi, ni kama vile umechanganya tennis na mpira wa miguu. Yeah, kwa hiyo hivyo vitu usivichanganye kabisa. Viache kama jinsi vilivyo.
Okay.
Yeah, mashabiki naambieni kwamba soon naachia EP kali sana yani. Ushasikiaga EP ambayo haina ndenga? Yaani ndani ya EP hamna ndenga yani. Yeah, kila kitu kimekamilika yani. Madirisha yote tumefunga, milango nini, kila kitu, hamna nafasi tena ya kuingia, EP imekamilika. Yeah.
Asante sana. Nadhani hayo yalikuwa ni maneno kedekede kutoka kwa msanii mmojawapo hapa kambini, na si mmojawapo tu pekee, ni moja kati ya malijendi na wasanii wakubwa hapa kambini. Nasema kwamba kuna wasanii wenu hao mnawajua nyinyi, na kuna huyu hapa ni kiboko ya wasanii na si mwingine ni
Naitwa J Pendela na Melody aka Sisi Miziology au Sisimizi.
Okay, na amekuambia kwamba ana EP yake ambayo anaiandaa na ana imani kwamba ukiisikia hakuna muziki mwingine ambao utatamani kusikia masikioni mwako. Ulikuwa nami muda wote C the Boy aka Kaplano G on TWM, na sina mengi ya ziada ya kusema, labda niseme kwamba usisahau kusubscribe, like na kucomment. Ciao.